Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Leo tutaingilia ngambo ya wazazi, tutaingilia wazazi katika ndoa. Hapo tutaingia zaidi, na unajua kwamba katika ndoa tuna mambo mengi, malumbano tunayokutana nayo katika ndoa zetu. Kuna mambo ambayo yanasababisha ndoa zetu zisionekane kwamba ni ndoa sahihi. Kuna mambo ambayo yanavuruga, yanasababisha ndoa zivunjike. Basi na hiyo mojawapo kwa hayo tutaonyesha, tutaona leo kimoja wapo ambacho kinasababisha ndoa zetu ziingie kasoro, wala ndoa zetu kabisa zionekane kwamba zinayumbayumba. Kuna wakati mwingine tunapooana kweli tunakuwa tunajisikia kwamba tumependana vizuri na tunaamini kwamba tutakaa pamoja, lakini wakati tunapokaa pamoja tunakuja kujikuta kwamba mimi sioi tu mke mmoja, ninakuwa kama vile ninaoa wake 100 katika familia. Wala mimi nimeolewa na mume mmoja, lakini nakuja kujikuta kwamba kama vile nimeolewa na wake na wanaume 100. Mambo kama hayo yanakuwa zaidi yanatuvuruga. Sasa unaanza kujiuliza, sijui mimi nimfate nani? Nimfate huyu wala nisikie ya huyu wala nisikie ya huyu. Ni vigumu kabisa katika ndoa. Kuna mambo mengi tunakutana nayo. Wazazi na wakwe, tuseme wazazi na wakwe katika ndoa, jinsi ya kujitunza mbele ya wazazi na wakwe.
Sio wazazi wa watoto, ni wazazi wa
Wazazi wa yule wote awe ni wazazi wangu, ndiyo, wala wakwe, yaani belle famille yako.
belle famille.
Hiyo ndo nataka kuongelea siku ya leo, iwe belle famille yangu wala kwa mke wangu, naye anakuwa na wabamukwe wala mamukwe. Yote inaonekana kwamba hao wote ni wazazi wetu. Unajua, mtu anapooa anaoa mtu wa watu, sio mtu wa, anaoa mtu wa watu, mtoto wa watu, si ndio kisi mnamsemaka? Huyo ni mtoto wa watu, ujue jinsi ya kumtunza. Ni kweli ni mtoto wa watu, na mume tena pia ni mume wa watu, kwa sababu utakapomuumiza watakuuliza wewe, yule mume tuliyekupa yuko wapi? Wala kipotea watakuuliza wewe, yule mume tuliyekupa umemweka wapi? Na mke naye anapopotea watamuuliza mume wake, yule mke tuliyekupa yuko wapi? Na hilo ni swali tena lilirudia wakati Adamu na Eva walitenda dhambi, wakaenda kujificha. Mungu aliwarudia akawaambia, muko wapi? Na kila mtu aliuliza kivyake, uko wapi? Adamu akasema, yule mtu ambaye umenipa ndiye amefanya nini? Amenidanganya.
Ni hivyo. Tunapokuwa katika ndoa tunakuwa na watoto, tunaishi na mtu wa watu. Mimi ni mtu wa baba zangu na mama yangu, mke wangu naye ni mtoto wa baba wa mtu na mama mtu. Na ni hivyo sisi wote kazi tunayoifanya zaidi ni kujaribu jinsi kuangalia jinsi ya kutunzana sisi wawili. Lakini kuna wakati mwingine tunakutana na malumbano ambayo tunakutana nayo, tunaanza kujiuliza imekuwaje? Rose Muhando akaimba eti mama mkwe kiherehere, sijui mama mkwe. Hey. Yaani ameona kwamba mama mkwe anaingilia zaidi ndoa ya watoto. Anakuwa kama vile yeye ndoa amebasi angeolewa mle ndani. Kweli hayo mambo tumeyaona zaidi. Na wakati mwingine tunasema kwamba labda hayo yanafanyika tu ni Afrika tu. Hapana, na huku yapo. Dunia yote mzima yapo. Dunia yote mzima yapo. Sio tu Afrika, na huku yapo. Na kwa wazungu yapo. Anaingilia kabisa, anamwambia mtoto, haiwezekani. Huyu ni mwanamke gani ambao umemuoa? Na kabla labda mtoto aoe, anampa ushauri kumwambia, naona kwamba huyu msichana ni mzuri wala ni mbaya. Hayo ni mambo ambayo tumeyaona yanafanyika, sio tu Afrika, yanafanyika hata huku. Basi tusome maneno ya Mungu mbele, tutaendelea. Tufungue vitabu vyetu tusome Kutoka 20:12, tusome amri ya 4 ya Mungu ambaye ameweza kutupa. Ndiyo, Kutoka 20 sura 12.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Amen.
Amen. Hii ni amri ya 4 ambayo Mungu alitupa na kutuambia kwamba tuwaheshimu wazazi wetu. Yaani muheshimu baba na mama yako ili siku zipate kuwa nyingi katika dunia uipewayo na Bwana Mungu wako. Ndiyo, wazazi wetu ni wazazi wetu. Na huwa kila mara nasema kwamba mtu anaweza kuolewa jinsi anataka. Mtu anaweza kuoa jinsi anataka. Lakini mtu hawezi kuzaliwa jinsi anataka. Si ni hivyo? Mtu mimi ninaweza kuoa mke ambaye ninampenda. Na yule ambaye nimemuoa nilimpenda mwenyewe. Nikawahusisha wazazi. Ijapokuwa wangemkataa, lakini kama mimi ningekuwa nampenda ningemuoa. Lakini wazazi sikuchaguliwa, mimi sikuchagua mahali ambapo nitazaliwa. Mungu ndiye amenipa familia yangu. Na ni yeye ameona kwamba hiyo familia ambayo nitaipata ni bora kwangu. Na akaona kwamba hapo ndipo nitazaliwa. Sikukuwa na jinsi tena ya kuchagua. Na hapo nilisema mbele tena siku moja hapa kwamba wangetuambia tena kila mtu tungekuwa na uamuzi wa kuchagua familia zetu, labda kila mtu labda angeanza kujiuliza na Mungu aseme kwamba nawapa uhuru leo, kila mtu achague ambapo atakapozaliwa. Labda tungeanza kujiuliza vizuri vizuri, kila mtu anarudia familia yake anasema, eske nimezaliwa pazuri wala nimezaliwa.
Hiyo ni amri, sio ombi. Wao wabaya, wao na tabia mbaya. Neno la Mungu linatuambia tuwaheshimu na tuwapende. Hiyo ni amri, sio ombi. Unaweza kusema kweli wazazi wangu sijui imekuwaje, sijui nini, sijui. Ndiyo kweli shida unayo, lakini pamoja na hiyo, iwapo wazazi wako ni wakali, utafanya nguvu zako zote uwaonyeshe kwamba unawapenda, iwapo wanakusumbua, lakini unawapenda na unawaheshimu. Mnanielewa? Kuna kutii na kuheshimu, ni vitu viwili tofauti. Sasa hapa tunataka kuongelea zaidi jinsi katika ndoa, namna gani familia zetu zinataka zaidi kuingilia ndoa zetu. Familia zetu jinsi zinataka kuingilia zaidi ndoa zetu. Sasa tutafanya namna gani? Na amri inatuambia kwamba tuwaheshimu wazazi wetu. Unajua kweli kuna jambo ngumu tunalokutana nalo. Wakati mwingine tunapooa ya mke wangu, na mke naye anapoolewa anasema na mimi siwezi kuchukua gharama ya mume wangu. Mimi niko hapa tu naangalia wazazi wangu na mume wangu tu, hakuna kingine. Mume naye mahali ambapo anakaa anasema na mimi nachukua gharama yangu na wazazi wangu, hakuna kingine. Na hiyo ndo malumbano tunakutana nayo katika familia. Hiyo ndio shida tunakutana nayo katika familia. Na kweli kuna familia ambazo ni ngumu. Tunapooana tunaoana, lakini unakutana kwamba katika familia kuna sheria moja kali ambazo labda wewe hukuzipata kwenu. Unaona kwamba kunakuwa sheria zingine ngumu ambazo unaona kwamba hautaziweza. Kuna mwenye atakwambia kwamba wewe umepata bahati, umeoa vizuri, kwenu huko wanakupenda, kwenu huko sijui kweli naona ni wapole, lakini mimi ungelikuwa na wakwe zangu mimi, wewe sema tu, wewe sema tu, unajua niseme yako wewe wanakupenda, lakini mimi kwa ule mama nitoka, niseme nini? Niseme nini? Eti hanioni kama mtu. Kila mara huwa ananichambua, sijui anamwambia mtoto wake, kwa nini ulienda kuoa mwanamke wa namna hii? Imekuwaje kwenda kwanza namna gani? Umepotea, umepotea njia. Huyu ni mwanamke wa namna gani? Basi singerudisha basi tu. Uanze upya. Sasa unajua wiki iliyopita hapa kulikuwa na mhubiri ambaye alisema kwamba kuna shida moja ambayo tunakuwa nayo sisi waumini, yaani sisi wa Kristo. Kunaposema kwamba eti tunampenda Mungu lakini hatupendi kanisa lake. Eti ni jambo moja ngumu sana kusema kwamba tunampenda Mungu lakini hatupendi kanisa. Eti ni kama vile unamwambia mwanamke kwamba ati sheri wangu mimi nakupenda, lakini napenda kichwa, lakini mwili wote naacha. Ni kama vile unamwambia mke wako kwamba nakupenda sura yako, yaani ni nzuri sana, lakini mwili huku chini sikupendi. Sasa kweli hiyo ni mapenzi? Je, huo ni upendo? Ulimpenda tu juu ya sura, lakini mwili mwingine haupendi. Ni neno ngumu sana. Na sisi hatuwezi kumwambia Mungu kwamba tunakupenda Upende Mungu na upende na mwili wake. Sasa wewe ulipokwenda kumuoa mwanamke, ulipomtongoza, ulimtongoza mchana, sio usiku, na watu walikuona, na mke wako alikukaribisha nyumbani, akakuonyesha na wazazi wake, ukawaona. Hukusema mke wangu, kwa sababu nimekuta wazazi wako wako hivi, wako wafupi, mimi sitakuoa. Mke wangu, kwa sababu nimekutana kwamba wazazi wako wako warefu zaidi na mimi niko mfupi, sitakuoa. Kumbe niache. Ukapenda na mfupi na mrefu, ukampenda. Lakini baadaye unaanza kusema kwamba unampenda mke tu, lakini wazazi hauwapendi. Hiyo ni uongo mtupu. Kama unapenda matunda ya mti, ni lazima upende na mti. Hiyo ndio ukweli. Kama unapenda matunda ya mti, ni lazima upende na mti ambao unaozaa matunda. Lakini unasema kwamba mimi napenda hii tunda ni nzuri zaidi, ni tamu, lakini huu mti mnaweza kuukata mkautoa. Kesho utatoa matunda wapi? Kesho utatoa matunda wapi? Tusipoa yale matunda tuyaweke, kisha tukate miti, kisha mwisho tutarudia wapi? Hatuna matunda. Hatuna matunda. Na ndio maana kama ulimuoa mke wako, ulimkuta kwao na ukampenda, na ni lazima upende na familia yake. Wawe wakali, wawe na tabia mbaya, ni lazima uwapende na kuwaheshimu. Hiyo ndio neno la Mungu. Tusome kidogo hapa juu ya, tusome Mathayo 19:4-6. Wakati Yesu alipokutana na Mafarisayo, na hapo Yesu naye alikuwa ni mjanja, walitaka kumtega hapo ili wasikie atasema namna gani, lakini aliwajibu vizuri sana, kwa sababu aliwaambia kwanza, je, hamkusoma maandiko? Yaani hapo anataka kuwaonyesha katika kitabu cha Mwanzo, je, hamkusoma maandiko jinsi yanasema?
Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye mwili mmoja.
Ndio.
Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen.
Amen. Kuna watu hapo watafunguliwa. Eti Yesu akawajibu akawaambia, je, hamkusoma? Eti hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mke? Na akasema namna gani? Eti watakuwa mtu mmoja, watakuwa mwili mmoja. Ukisoma Mwanzo 2:24 utaona jinsi hapo kama Yesu Kristo na wajibu, anawajibu kufuatana na maandiko jinsi yanaandikwa. Na Musa yeye aliona walitafuta kumweka kwenye mtego hapa, sababu aonyeshe kwamba yeye Musa, mbona kwenye wakati wa Musa watu walikuwa wanaoa jinsi wanapenda. Kulikuwa watu ambao walikuwa na wanawake 6, watu walikuwa na wanawake 4, sijui namna gani. Lakini Yesu anawaambia kwamba mwanzo haikuwa hivyo. Wakati Mungu aliumba mbingu na nchi, alimuumba mtu mke na mume. Sasa mtu angeenda kuoa wapi? Mnaambie mtu angemwacha Adamu, angemwacha Eva, angeenda kuoa wapi? Kwa nani? Wala Eva angekimbia aende kuoa, angeoa kwa nani? Wakati walikuwa wawili tu.
Niliolewa tu naye nimedanganywa tu. Siku mbili unatupa, unaanza tafuta mwingine. Alishaona matajiri ambao wanaanza kumtongoza, kwa nini niende kujifungia fungia kwa huyu? Kwa huyu ananipotezea muda. Ananipotezea muda huyu, acha nitafute mwingine. Hivyo unapiga pasi, unatafuta mwingine. Ndiyo unafanya hivyo kwa sababu kuko wale ambao unaweza kuchagua. Lakini wenzenu walikuwa wawili, hakukuwa na mtu mwingine wa kuchagua. Na ndio maana sisi ni vizuri kuishi pamoja. Kweli nimetoka kusema hapa, kweli kuna wazazi ambao wanaingilia sana familia. Unapoingia, uliingia katika nyumba, unakuta mama mkwe hamna, hakuchangamki. Inawezekana ulipoolewa hamkupatana, labda mlipatana na mume wako, wazazi wa kwao hawakuwa wanapenda, lakini mwisho mkachukua uamuzi, mume wako akasema mimi nakupenda kwa hali na mali, wapande washuke, mimi nitakuoa, na mkaoana, mko pamoja. Sasa wewe na wewe unapoolewa, unaolewa na ile chuki. Unajua historia kwamba wazazi wa mume wako hawakukuwa wanakupenda. Kama uko mule tu ni juu ya mume wako, lakini wazazi wake hawakuwa wanakupenda. Basi na wewe unapandia kwa ile chuki. Unasema na nini? Si nimeingia humu? Si mnakuwa mwangu? Si mnakuwa mwangu humu sasa? Na nini? Hata ningepata nini hawapati. Hata nikifanikiwa tu. Na jamani niwaambie hawapati. Unajawa na chuki ya kibinadamu. Na hiyo inakuwa ni shida katika unyumba wenu. Ndiyo mume wako atakuvumilia muda mfupi tu. Atasema atajua kweli kabisa alifanya nguvu yote akakuoa, lakini wazazi walikataa. Lakini anajaribu kukupeleka kwao, anajaribu nguvu zake zote ili wazazi wake wakupende, na ile inachukua muda mrefu. Wakati yuko ile mradi wa process, lakini wewe hauko. Na wewe unawaona hivyo hivyo tu, unaanza pita naona hivyo hivyo tu kama hamna kitu. Haiko wao ndio walikuleta. Basi na dharau inaingia, na dhambi inaingia, na kumtii kunaishi, na ule upendo ndani mwako unaishi. Lakini tujue ya kwamba hatuyatimizi maandiko matakatifu, kwa sababu maandiko matakatifu yanatuonyesha kuwapenda wazazi wetu. Unapoolewa ujue kama ulikuwa na wazazi wawili, hauko tena na wazazi wawili, unakuwa na wazazi wanne. Na ndio maana kama utamuita baba wa mume wako, utamuita ni baba, sio hii ya Kiswedish. Hapana. Mamuko anamuita Elosh, welcome, sijui Anders, welcome. Hapana. Sisi tumezoea Kiafrika tunamuita baba ni baba. Hiyo tumezoea hivyo. Mzazi tunamuita kabisa na ile heshima yake kwamba ni mzazi. Wengine wakasikia kwamba siku moja namuita sijui baba yake mke wangu kwamba ni baba. Wakauliza, Edi ni papa, Edi ni fasha. Je, ni baba yako? Ndiyo, ni baba yangu kwa sababu ni baba wa mke wangu. Tulipooana mimi na mke wangu tulikubaliana kwamba tutakuwa mwili mmoja, sio mili mbili. Tulikubaliana kwamba tutakuwa mwili mmoja. Sasa wazazi wake wanakuwa wazazi wangu automatic, wanakuwa Nazaliwa kwao wananipokea, na ndio maana huwa kwetu tunakuwa na desturi kusema kwamba uende kwao na mke wako kisha wakupokee, na kisha tena inakuwa desturi ya mke wako kuja kwenu naye apokelewe pia. Yaani mnaunganishwa kuwa mtu mmoja. Na ndio maana shida ya huku ni shida yako, shida ya huku ni shida yenu, sio shida ya mtu mmoja, lakini ni shida yenu ninyi wote. Na ndio maana awe mkali bamuko yako, awe mkali mamuko yako, awe mkali, ni lazima uwatii, ni lazima uwaheshimu, ni lazima uwapende. Ndiyo kweli tunajua kwamba heshima ni ya ngambo yote mbili. Kweli kuna wengine ambao unaona kwamba kweli wanapita kipimo. Kuna wababa wanasema jamani, wala kuna wamama wanasema jamani. Hiyo ni kweli. Na wanaume wanajua wanapooa, wanajua kwamba mama yangu ni mkali. Niko tu humu kwa sababu hakuna jinsi ya kufanya, ni mzazi wangu, si nafasi ya kukimbilia. Na anapooa, mke wake anapokuja ndani, anaangalia jinsi mume wake anadhibitiwa na wazazi, anasema kumbe ni hivi. Mume unadhibitiwa mpaka mwa hii hali, wazazi wako wanakupiga, wangali wanakuchapa. Wababa wanaoa lakini wazazi wao wangali wanawachapa, wanawapiga. Anajaribu kuchinga huko, anajaribu kufanya nini, babake anamwambia nakuchapa. Vizuri sana. Anampiga mbele ya mke wake na hata jibu, na anasimama anatoka naenda, na hata mrudishia mzazi. Huku tumezaliwa tunajua kwamba kuna sheria ambayo inakataza mtu kumpiga mtu mwingine, awe mtoto wako awe mzazi wako, huruhusiwi kumpiga mtu. Na ndiyo maana, lakini haingekuwa sheria huku, nao kama huku wanawatwanga, lakini hawavifanyi kwa sababu kuna ile sheria ya kusema kwamba usipigane. Sasa mtu akipoingia vile anaona kwamba mimi kwetu haiko hivi, wazazi wako. Sasa hata kama kweli alikuwa anaangalia na kupiga, sasa ataendelea kupiga tena na ulishaoa, hawezi basi kukuacha basi kabisa kwamba hapana, mtoto wangu anaisha komaa, nimpatie basi heshima. Na ndio maana naonyesha kweli kuna wazazi wakali wapo, lakini pamoja na hiyo kuna neno nataka kuwaonyesha kwamba kweli ni lazima tuwaheshimu na tuwapende, lakini kuna wakati mwingine tunapoona kwamba mambo yanapita mpaka, ni kwako na mke wako kuchukua sasa uamuzi wa kusema kwamba hapana, hii imefika mwisho, hii imetosha. Kwa sababu maneno ya Mungu yanatuambia kwamba eti mume ataondoka, ataacha jamaa yake na kuambatana na mke wake, na wote wawili watakuwa si wawili tena, bali Anakuheshimu na wewe unamheshimu. Na ni lazima uwe na ile kitu nasema kwamba eti unampenda mke wako, na kama unampenda mke wako ni lazima kuwe mambo ya kuonyesha kwamba kuna uaminifu. Mbele ulikuwa unaamini wazazi wako, lakini wakati sasa unaoa unakuwa uaminifu mwingi unakuwa kwa mke wako, na mke wako anakuwa na uaminifu kwako pia. Na hapa kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba kinafanyika, yaani inakuwa kama vile ni kukata kitovu. Wakati unapooa unaona kwamba sasa mimi ninakomaa, maisha ya kubaki mtoto yanaisha, nataka kuwa mwanaume. Na mke naye pia anasema kwamba maisha ya kitoto yameisha, nataka kuwa mwanamke. Kumbe tusimame tujenge nyumba yetu. Na mnaposimama hapo mnasimama kuonyesha kwamba mmekomaa, hamtaendelea kubaki watoto wadogo, mnataka kuanza maisha yenu ya kipekee. Yaani hapa kunakuwa mabadiliko ya ufalme, kunakuwa ubadiliko wa utawala. Kila mtu alikuwa anatawaliwa wakati alikuwa kwao. Mke alikuwa anatawaliwa na wazazi wakati alikuwa kwao. Mume alikuwa anatawaliwa na wazazi wake wakati alikuwa ngali kwao. Lakini sasa wanapooana wote wawili, utawala unahama. Inakuwa ni kwenu sasa kujipanga jinsi mtaishi, kujua jinsi ya kutafuta maisha ya mbele, kujua jinsi ya kutafutia familia yenu. Sijakataa kwamba tusitafute mashauri. Wazazi ni wazazi. Mbele nilisema wakati tulikuwa tena nilisema kwamba juu ya timu, wakati tuko familia tuko timu moja. Na wakati mwingine kuna wakati mwingine timu inaonekana kwamba kocha anafeli, anasahau na strategy anashindwa, mechi anashindwa kila siku. Inambidi kutafuta msaada. Na ni hapo anasema mimi nimefanya nguvu zangu zote nimeshindwa, acha nitafute msaada. Na ni hapo kocha anakimbilia wapi? Kutafuta msaada kwa mtu mwingine. Labda unaweza kunisaidia hapa. Mimi nimepatwa na shida. Kila siku napiga mechi lakini nashindwa. Lakini sijui wachezaji wanacheza vizuri lakini kuingiza bao inashindikana. Ndugu, unaweza kunishauri namna gani? Anapata mashauri huku na huku. Na sisi wakati tuna wazazi wetu ndio washauri wetu. Ni vizuri kutafuta mashauri kwao wakati tunaona kwamba nyumba wetu unayumba yumba, hausimami vizuri. Wazazi wetu ndio wa kwanza kutafuta mashauri. Kabla hujakimbilia nje, anza mashauri, tafuta kwa wazazi. Baba, mimi nimeona kwamba hapa kuna vitu ambavyo ningejaribu kupata ushauri kwako. Nyinyi mlifanya namna gani kusema muishi na mama miaka yote? Mama, mimi hapa naona kwamba kunakuwa ni mambo magumu. Nyinyi mmefanya namna gani kusema muishi miaka yote? Wanajaribu kuwasaidia. Kama ni mashauri mabaya, mtakaa chini nyinyi wote wawili, muyaonje, msikia haya sio mazuri, tufanye hivi. Lakini mkiwa watu wawili. Lakini ukisema kwamba mimi baba nimepata mashauri ya kwetu huku ndio niyatumikisha mwenyewe hapa, unakuwa na vizio moya, utashindwa. Kila kitu utakachokifanya utasikia kwamba mke wako anasema aha, okay, ndio ndio kisi wazazi wako wamekushauri hivyo. Nimeshaona hizi siku zote, hizi siku zote, hizi siku zote. Mko na wazazi wenu, wazazi wenu, wazazi, masiri zenu hizi siziamini hizi. Si ndio hivyo? Kuna masiri hizi siku ambazo sioni vizuri, sioni clear.
Zinaingia katika unyumba, shida zinaingia katika unyumba, na hautajua sababu ni ipi. Kumbe ndio maana wakati unaposikia ushauri, jaribu kukaa pamoja na muongee, ili kuonekana kwamba hakuna giza ambayo ipo katikati yenu, kwa sababu nyinyi wote ni watu wa familia moja. Lakini mkiendelea hivyo inaonekana kwamba hamuko wa familia moja, mnadanganyana, mnaendelea kudanganyana. Mko familia za makops. Kuko familia za cops, za cooperative, za maassociation, haziko familia za kweli. Mko na makope zenu, kila mtu yuko na kope yake, mambo yake ambayo mwingine hataki aijue. Je, kweli mko wa moja wala mko wawili? Hili linaonyesha kwamba hamuko wa mmoja, mko wawili. Na ndio maana kwa kusema muishi vizuri, huyu akisikia mashauri, aha, kumbe ni hivyo baba, ndio anasikia, lakini nasikia kwamba haya mashauri sio mazuri, achana naye. Mke naye kama na mashauri mengine amesikia, anasema siyaoni kwamba ni mazuri. Kaeni pamoja, sema hapana, tumeona kwamba wazazi wetu, kwa sababu najua kwamba kuna wazazi zaidi kweli wanawatesa watoto. Ni hivyo, ni ukweli, wanawatesa watoto. Mama hataki kumuona mwalikazi wake anavaa nguo nzuri, anaanza kusema aha, mtoto wangu anaanza kukuvalisha sasa, anaanza kuringaringa mali yangu hiyo. Anasema mali yangu hiyo, mali ya mtoto wangu. Wako wanakula. Wanakula mali ya watoto wetu. Hapana, sio mali ya watoto, ni mali ya watoto wenu wawili wote. Lakini inakuwa siku mbili, anaanza kuvimba vimba hivi. Sijui nini. Juzi hapa alikuja anakuja na sijui anakonda kwa kadogo hivi. Lakini siku hiyo anavimba, hataki tena kusikia, anakuwa anaenda na sijui na sauli inapanda. Hivyo ndio wazazi. Wazazi kuna wengine hawataki kabisa waone kwamba familia zao zina raha. Hataki kuona malikazi wake kwamba anaonekana kwamba kweli amepata nafasi ya kukaa. Anaona kwamba hiyo ni hapana, haiwezekani. Akiona mwenzake huko mbanda wake sijui wanaita mama sijui naye anavaa, hiyo ni mali zao, wako mali zetu za wako wanakula. Na mama mkwe yake naye anaanza anavala hivi. Ni mali zetu hizo wako wanakula. Mkule tu. Mkule tu. Mkule. Basi mtakosa kujisifu, mtakosa sijui kutudharau. Mkule tu. Hiyo siyo maisha ya Kikristo. Hiyo sio maisha ambayo Yesu Kristo alitaka tuwe nayo. Sio maisha ambayo Mungu anataka tuwe nayo katika ujumla. Na ndio maana kuna wakati mwingine ukishaona kwamba vitu vinafika mwisho, ni lazima ukae na wazazi uwaambie, wazazi wangu, na washukuru kwa yote ambayo mmetutendea. Mumenilea, mumenikuza. Mulitulea, mulitukomalisha. Na sasa kwa wakati huu tunaona kwamba ni wakati sasa wetu na sisi tunakomaa, tuchukue uamuzi wa maisha yetu, jinsi ya kuishi. Nilifikiri kwamba hivi tumeoa wala hivi tumeoana ilikuwa ni furaha kwenu, lakini naona kwamba kwenu hakuna raha. Mnajua katika familia kuna wakati mwingine watoto wanapooana, familia kule zote mbili wanabakia wanapigana vita. Wanakuwa ni malumbano.
Yeye mzazi wa baba wa mtoto mume labda alipewa nyingi kuliko kwa mwenzake, lakini kwa sababu ya kushindwa alichukua pesa zake akaziingiza mpombe, sijui alizitumia njia mbaya. Sasa mwenzake alifanya biashara anafanyikisha. Sasa roho inabakia tu inamuuma, anabakia vile vile yuko na vimba kwamba hiyo ni pesa yeye kila mara wanamtumiaga yeye tu, kila siku wanamtumiaga. Juzi tena nanunua nguo, juzi tena hapa nimeona tena najenga, juzi yake tena nimeona amefanya hivi. Ndio anatumia akili, na hiyo haiwezi kusababisha kuleta wivu wala shida katika familia, isababishe muanze kubomoa ujumba wa watoto wenu. Hapana. Ilikuwa ni vizuri, ni muda kwao wote wazazi wawili wakutanane, aulize mwenzake ushauri, ndugu wewe umefanyaje? Mimi kweli watoto walitumia pesa hapa tukazitumia vibaya. Sasa sijui wewe imekuwaje? Amwibie siri jinsi yeye amefanya, labda amsaidie mawazo. Kuna wazazi wengine wamezoea kwamba kila mwezi watamtumia tu na watoto wangu. Kila mwezi anajua tu kwamba niko na konte yangu nimeiweka sehemu fulani, kila mwezi ni lazima zitaingia tu, na kama hazikuingia atamuuliza imekuwaje. Ndio anaanza kupiga simu, nasikia kwa mtoto imekuwaje. Na akimpa majibu anamwambia siamini. Siamini. Wewe mtoto akili walishazipeleka. Mke wako tayari ameshakumaliza. Mke wako nakwambia wewe hauko tena mtu mzima. Ni lazima tukutafutie njia ya kukusaidia. Kwa sababu naona kwamba hauko tena mzima. Wewe kila mara mtu anapokuambia tutumie msaada unaambia kwamba hakuna, lakini mke wako mbona kwao kule kila kitu kinaendelea vizuri. Yaani yetu yote ambayo ungekuwa unatupatia iko naenda kule. Yaani walishakwambia usikuwe unatusaidia. Yaani mke wako alishakwambia usitusaidie. Haiko tena mtoto anakuwa mke ndio anaingia ndani. Wala inakuwa ni mume ndio anakuwa ndani. Mimi sie tuliowesha, sie kweli tulioweshaga vibaya. Mkwe wetu hatuangaliaki. Na mke wake alipitaka naenda akili zote kwao huko. Mume wake alipita anapeleka akili. Hatusikiagi tena. Tukijaribu kumwambia kitu, hakujali. Angalia watoto wanachomoa makaratasi pale. Na hiyo inakuwa shida katika unyumba. Kumbe ndio maana wakati mwingine ni kwetu kuchukua uamuzi na uambie wazazi jamani, na kama ingelikuwa vizuri uwaikalishe wote wawili, uambie jamani, mimi tumeshindwa na tumechoka. Kwa hiyo tulipooana tulijua kwamba tulizaliwa katika familia nyingi, lakini tunaona kwamba tunakuja kuwaletea shida, ukorofi, tunakuja kuwaletea chuki katikati yenu. Kwa hiyo tunaona hivi, tulipooana tulikubaliana kwamba tutaheshimiana na hatutaachana. Sasa kwa hiyo tumechukua uamuzi wa kukaa pamoja na kuiunda familia yetu bila kuingiliwa ndani. Na utakaposema hivyo, umwambie wazazi wako, muambie tena na sauti ya chini ya heshima. Hiyo ndio Mungu anapenda. Hapana kwa kutomboka, hapana kwa kufoka. Uambie na roho ya utulivu na heshima na busara pia. Kisha uambie kwamba jamani, sisi tunakuwa ni Familia nyingine na ninyi mko na familia nyingine. Kwa hiyo tunataka sasa tuishi maisha ya kifamilia kwa sababu tumekomaa. Unajua wakati unapoolewa unakuwa unabadilisha identity yako. Kama ulikuwa unaitwa sijui Kitebwini Ruganyika, wakati unaoa unakuwa na jina lingine. Mke wako anapotoka kwao anakuja anachukua jina lingine. Kama alikuwa anaitwa sijui Louise nani, anachukua jina la Ibrahimu. Identity inabadilika. Haleluya. Hey, identity inabadilika. Anachukua identity nyingine. Ile ya mbele inatoka. Wala anakuwa Ibrahimu Louise. Identity inabadilika. Na ndio hivyo, hao wote wawili wanakuwa tena wanakuwa ni mwili mmoja. Na ile ile siku niwaambie, mimi nilipooa, wakati kabla nifanye mariage, tulianza kwanza kuleta. Bakahakikisha jina langu walitoa mkarne ya baba yangu. Nikaenda mke wangu tukaenda kwao kwa kuleta, wakahakikisha mkarne ya baba yake jina wakasuda bote wakatoa. Anakuwa hayuko tena kule, anakuwa kwangu. Mfamilia wanakuambia wakati mnapofanya ndoa wanavuta tayari ile tangia ile siku wanakukabidhi mtu mwingine. Wewe mnaenda kufunga familia nyingine. Sasa leo tuko hapa, ungali na familia nyumbani? Wangapi walijaribu kuleta familia wakawakatalia, wazazi wao wakawakatalia? Sio wengi. Lakini unapofanya declaration ya mke wako wala mume wako wanakusaidia, anakuja kwa sababu ni mke wako na ni mume wako. Unajaribu kuonyesha ni wazazi, anakuambia mzazi wako hana mwingine wa kumsaidia, iko naye. Aha, kumbe huyo sio kazi yako hiyo. Na hiyo kwetu inachukua muda mrefu. Huku nikwambie, nikiingia mkitabu changu Msikati Verket nitafute watoto wangu, sitamkuta tena Julieta ngali kwangu, na iwapo anaishi mwangu. Ile ile siku anaeneza miaka 18, wanamtoa, anakuwa mtu mwingine. Akimaliza gymnasium anakuwa mtoto mwingine. Siwezi kwenda kulalamika lalamika, wao nataka mniambie alipata franga ngapi. Hawaniambii. Sijui kama nadanganya. Si ni kweli? Unatafuta uulize juu ya mtoto wako, mtoto wangu yuko na miaka hivi, anakuambia ninakuangalia. Wewe ni nani? Ni baba yake. Ndio tunasikatai ni baba yake. Lakini ana miaka mingapi unajua? 19. Aha. Huyo sio tena wako. Huyo anajiweza peke yake. Huyo anajiweza peke yake. Usimuingilie tena maisha yake, kwa sababu anakuwa na maisha mengine tofauti na yako. Ninapoingia kwenye karne kwangu ndani nabaki na watoto hao ine tu. Lakini wakiniuliza nje nasema niko na watoto wangapi sex born. Lakini wakiangalia nasema naye nikienda kunani kubanki wanasema uko na watoto, ni watoto wanne tu ndio wako. Hao wengine hatukatai ni wako ni wazaa, lakini haiko tena wewe ndio unawalisha. Wanakuwa na ingine familia ambayo inawalisha. Kama hana kazi, iko na papako mie ndio anamlisha. Unaweza ukamwacha ukamlisha ni kwa sababu unampenda, lakini huwezi kujua mambo yake anayoyafanya, kwa sababu ukiyauliza hawatakuambia. Hawatakuambia. Baba mmoja mtoto wake akafungwa, akajaribu kuingilia, akasema basi acha nipige simu niulize mtoto wangu.
Wapi? Polisi ikamwambia, unatafuta mtoto gani? Mtoto fulani fulani yuko na miaka hivi. Akamuuliza, huyo mtoto ya tuko naye. Sasa unatafuta nini? Nijue kwa nini. Anasema hiyo haikuangalii. Sasa hainaangalia namna gani wakati wa mtoto wangu? Ni mtoto wako ndiyo, lakini alishakuwa mtu mzima. Kama anataka tukuambie mambo ambayo ilisababisha tumfunge, anaweza akakuambia peke yake, lakini sisi hatuyasemi kwa sababu ni mtu mzima. Sasa huyo baba akajaribu kusema hapana, ni mtoto wangu. Anambia ndio, ni mtoto wako, lakini alishakuwa mtu mzima. Mambo ambayo hautayajua muache. Wewe ulale tu vizuri, lakini ujue kwamba tuko naye. Lakini haiko wa kwako tena. Anakuwa ni mtoto wa leta. Na ndio maana katika unyumba nao ni hivyo. Tunapooa na tunapoolewa tunakata ile kitofu. Tunaunga familia nyingine. Na ile familia ndio tutakubali kuitii na kuenda nayo sambamba. Wengine wanabaki kuwa washauri, tuendelee kuwa na hao washauri, tuwasaidie na tutakomaa vizuri. Na kama wana mashauri mabaya tuyaache, kama wana mashauri mazuri tuyachukue. Hilo ndio neno la mwisho nilitaka kujaribu kuonyesha hapo. Mwisho tutakuja kuendelesha siku nyingine. Tutaendelea na kusema jinsi ya kuwaheshimu wazazi wako baada ya kuoa bila kudhibitiwa. Tutaongelea siku nyingine jinsi ya kuwaheshimu wazazi wako baada ya kuolewa wala kuoa bila wazazi wenu kuwadhibiti. Mungu awabariki sana. Nataka tusikilizane kabisa vizuri kwamba tunapokomaa tunakomaa. Kweli kuna wakati tunakutana na shida, lakini ufunguo ni wenu nyinyi ambao mmeoana. Mlango wa kufungua ni wenu na mlango wa kufunga ni wenu. Biblia inatuambia tuwaheshimu wazazi wetu ndio, lakini wasitudhibiti. Tunaweza kuwasikia mashauri yao. Unajua shida ambazo tunakutana nazo katika unyumba wetu. Tunapoolewa na tunapooa, najua ya kwamba unatuunganisha na wake zetu, unatuunganisha na waume zetu. Na unapotuunganisha hivyo, kila mtu anadhibitiwa na mwenzie. Lakini kuna wakati mwingine tunakuta shida zinaingia katika nyumba zetu, wanapojaribu kutuingilia, wanapojaribu kutukosesha amani. Na ndiyo maana tunaomba Mungu kubali kutusaidia, saidia wazazi wetu. Tunawashukuru kwa sababu walituzaa na wakatulea na tukakomaa. Mungu uwabariki, acha baraka ziwe pamoja nao. Na Mungu utubariki pia. Asante kwa sababu utaendelea kusaidia unyumba wetu uendelee kusimama imara. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wetu tunakushukuru, mfalme wa amani. Amena. Amena. Swali la mwisho nitaka kuuliza. Ukikutana mke wako yuko nalia na mama yako yuko nalia, utamsaidia nani mara ya kwanza? Hilo ni swali nataka mtanijibu tu.
Nani wa kwanza?
Ule mama atakukimbilia wa kuwanze jua kama ule anakimbilia. Ukiona ule mama reaction
Mnafuata, lakini mnafuata majibu jamani.
Hapana,
Eh?
hatukusikia.
Okay, basi labda angesimama ajibu.
Microphone.
Aha, tunataka sauti toke tusikie.
Mimi nasema hivi kufatana na ile question ya papa. Utakuta niseme mkaa yangu.
Ndio.
Ah, ba papa waliake souvent ni ba mama, tuseme kwanza kwa
Okay.
pale utakuta bibi kwa alia na mamukwe. Alors wewe unaingia utaangalia reaction kwanza ya wote wawili.
Ile haiko swali yenu lakini.
Basi mjibie. Kwa mama njo mna kwanza shi tunakuwa ba hypocrite njo
Mm.
Njo ile ilikuwa reaction yangu ya kwanza. Mimi nasema kwa mama kwanza, atajibia kwa papa.
Ndio.
Kwa mama utaingia unaangalia reaction.
Mm.
Utaona mwana anza kama ataanza jitupatupa, kama atakukimbilia kumulango, hapo utaanza angalia. Huyu njo anaanza tafuta nipatie chéri. Alors mimi naingia kwa yule mwingine mwanatulia. Kufatana hata na ile mahubiri kama ya nani? Njo Salomon.
Mm.
Gisi aliangaliaka naye kufatana reaction ya bale bawili, huyu anaanza sema tumugabule, huyu mwingine naye anaanza sema se amupatie mwenzetu.
Ndio.
Alors na mimi nafatana na ule mtu mwenye anatulia fasi moja, mimi nenda uliza probleme ni nini?
Amen.
Ndio
Amen.
Ndio. Nasikia. Nani atajibu wa sehemu ya baba anasema
Kutana mama analia na mke analia.
ndio.
Okay. Kulingana na sheria na kila kitu nginzi ulianza kufundisha, deja nyumba ya mama iko na mwenye anahusika nayo, na nyumba yako lazima we njo unahusika nayo.
Mm. Ndio.
Kama vile we njo kiongozi, lazima unaanzia munyumba yako, unajua shida gani yenye imempata nani mke wako. Ya pili ndio unaenda kuuliza mama, mama na wewe uko nalia nini?
Ndio.
Juu naye iko na wakumbembeleza. Uko nasikia?
Ndio.
Bo, mimi sijibie juu mke yangu iko hapa. Kulingana na sheria na kama uko na akili timamu, kama uko mama yangu.
Mama
Mama hawezi ishi mwangu juu mwangu haiko ndio fasi ya kuishi kwake, ila haiko kwake.
mkono hivi.
Hey, hawezi ishi mwangu juu haiko mwake, lazima kuwe na kwake.
Ndio. Anasema tumulete mama akie.
Unataka kumulea we mtoto, mutafutie nyumba pembeni karibu na wewe, lakini hapana mwako ndani.
No, Inabiishi Afrika baba Jordan.
Ni makosa, ni makosa.
No.
Tena mimi narudia, ni makosa.
Papa tujibi pale.
Mutie pembeni, umwangalie na iko pale juu ni mwanamke.
Papa tukueleweshe
Ndio.
Mie mimi nasema inabidi kila mwanamke anapendaka kwetu.
Ndio tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio tumeshasikia majibu ya sijui mume wake wala baba yake analia. Ni lazima kwanza aangalie reaction ya wote wawili. Nani anaumia zaidi? Njoo akimbilie kwanza, kisha ataangalia yule mwingine baadaye. Basi baba naye akasema hapa, kweli kufuatana na jinsi umehubiri, mimi kwangu nimeona kwamba kwa ngambo ya wamama nakuta mama yangu analia na mke wangu analia, ni lazima nikimbilie kwanza mke wangu, nyuma nitakimbilia mama yangu, kwa sababu mama yangu ana mwenye anahusika naye na mimi nahusika na wa kwangu. Basi kwa hiyo kweli turudilie tena maandiko matakatifu jinsi yanatuambia, yanatuonyesha kwamba ninapooa mimi nitaacha wazazi wangu Nitaambatana na mke wangu, na hapo tutakuwa si tena mili mbili, bali tutakuwa mwili mmoja. Na kama mwili ni mmoja, na ndiyo maana ni sababu kubwa, ni vizuri zaidi. Najua kwamba tunapenda wamama zaidi. Kila mtu kimuuliza anasema, nilijua kwamba wamoja watasema mama ni mama.
Yeah.
Mama ni mama. Mama siwezi kumpata, lakini mke naweza kumpata.
Yeah.
Nanisikia? Wengi wanaweza kusema hivyo.
Tapata bwana, wanayala.
Ninaweza nikimpoteza napata mwingine. Ni hivyo. Lakini kufuatana na maandiko matakatifu, haleluya. Kufuatana na maandiko matakatifu, kitu cha kwanza ni lazima kimbilia mwili wako, kwa sababu ni mwili wako. Ni kama vile wewe mwenyewe wamekukata, nyie wote mna vidonda, unaacha cha kwako unakimbilia kwanza cha mwenzenu. Hapana. Unaangalia kwanza kama utafunga cha kwako, ndo uangalie jinsi ya kusaidia jirani. Na ni hivyo ndio maneno matakatifu. Kitu cha kwanza ni lazima kwanza uangalie mume wako, umuulize imekuwaje. Nyuma atakwambia ukweli, kwa sababu tulishasema neno la Mungu linatuambia kwamba wakati ulikuwa ungali kwenu, confiance yote ilikuwa ungali kwenu, lakini ulipooa ulibadilisha confiance, inatoka inahamia kwa yule ambaye mnakaa naye, mume wako wala mke wako. Na ndiyo maana kwa sababu unamwamini mume wako na haujawahi kumuona analia, ndiyo maana utamkimbilia kwanza umuulize imekuwaje. Ukishasikia sababu,
Papa, nitajibia hapo.
ndio ukishasikia sababu ndipo utajua cha kufanya. Unajua, niwaambie, kuna shida nyingi tunakutana nazo katika maunyumba. Kuna wamama, nimesema mbele kwamba kuna wamama, mama mkwe ambao wapendi wawalikazi wao. Na kuna mwingine nilijaribu kumuona mimi mwenyewe, alianguka chini, akajipiga chini, akaanza kupiga miguu kwamba mwalikazi wake alimpiga. Analalamika akasema, mke wako alinipiga hivi mie. Akatomboka kabisa. Ile ilikuwa ni reaction kuona kwamba mtoto wake ataenda kumpiga mke wake. Kwa sababu alijaribu njia zote, mbinu zote alizitumia ili mwalikazi wake atolewe, hakuipata. Akaingia na njama nyingine ya kusema kwamba basi acha niende nipitishe kwake tu, niseme kwamba amenipiga ili nipate suluhisho, labda niangalie kama mtoto wangu atampiga na mfukuze. Lakini huyo ndugu alikuwa ni mtu mwenye busara, hakukimbilia kumpiga mke wake. Alimuita mke wake akamwambia, nataka nikuone nyumbani. Na akachukua mama yake tena akampeleka nyumbani kwake. Kisha akaenda kuongea na mke wake. Mke wake akamwambia, mimi siwezi kumpiga mama yangu. Kama vile najua mama yangu ni mama yangu, siwezi kumgusa. Na ndiyo maana siwezi tena kugusa mama mkwe yangu. Hiyo aliifanya ni kwa sababu anataka unifukuze. Na alipokuja alifanya hivi, akafanya hivi, na mume wake alimwamini. Na alipomwamini alimrudilia mama yake, akamwonyesha kwamba kweli uliyoyafanya sio mazuri. Sasa kwa hivyo naona kusema upate maisha mazuri, mimi naondoka hapa na mke wangu, tunahamia sehemu nyingine ili ubaki na amani. Na huyo baba alifanya hivyo. Mama yake akaanza kulia, basi akasema ni hivyo, nimeona kwamba kwa kuwasaidia hapa niende tukae na mke wangu sehemu nyingine. Basi kwa kifupi ni hivyo. Na ndio tunarudia tena kusema kwamba kweli kama ninapenda familia yangu, ninaipenda, kusema nimalize shida ndani ya nyumba yangu, siwezi kwenda kumleta mzazi wangu nimweke nyumba moja na mke wangu. Inaleta shida kubwa sana.
Mwake kuliko kumweka nyumba moja.
Kama hajiwezi papa kwa kujisaidia kwa kila kitu, anahitaji msaada zaidi kuliko kuishi peke yake.
Ndiyo tukirudi sasa, kama hawezi kujisaidia, kuna sehemu wakati mwingine tunasema kwamba mzazi anakuwa mdhaifu, ni mgonjwa, hawezi kujisaidia na hana mwingine wa kumsaidia, na ni wewe ndio mtoto wake tu ambaye uko naye, ambaye unaweza kumsaidia. Hapo ni mambo tofauti. Hapo anaweza kuwa nyumbani mwako kwa sababu utamchunga. Hiyo kuna mambo mawili tofauti. Lakini kama ni mama ambaye anakimbia, naye angali wa kukimbia nje, anatafuta naye wanaume,
Aikale peke yake.
hauwezi kumweka ndani. Wala kama angali na mume wake, wote wawili wangali wanakimbia, wanafanya biashara, huwezi kuwachukua ukawaweka nyumba moja. Yaani hapo mnakosa raha ndani mwenu, kwa sababu hamuwezi kufanya kitu chochote tena nyumbani.
Sous control.
Hey, hamwezi kufanya kitu chochote ndani mwenu, hamuna. Hey, ukifanya kitu kidogo anakuangalia akasema, ha, njoo hivi. Mambo yatabakia nyuma yatakuwa ni mengine,
Ukule nyama mbili umpe moya.
mashtaka yatakuwa mengine tena mengi zaidi.
Sema mtu mbaya hata uende mbali, ukale mbali na yeye atafuata tu.
Basi kwa kupunguza hiyo, ni vizuri kabisa kuwaweka pembeni sehemu nyingine, huo unawatembelea. Mashauri ya mbali itakuwa ni tofauti na mashauri ambayo yako ndani. Basi kwa kifupi nilitaka kumaliza ni hivyo. Kama kuna maswali mengine mnaweza kuyaleta.
Wanaweza kujenga bila wakwe, wakaishi peke yao, na kuna wale wamefikia kunyumba ya mkwe, unakuta jamaa inajaa, unapiga chakula, unagabulia familia, iko tofauti. Wakati unaolewa na mume, mume sio mjinga, anajua mke wangu ana tabia gani, na anajua mama yake ana tabia gani, anajua mama yangu alilea aye, mkartie walikuwa anamsema aje, kwake kaka zake, kwa familia yake. Juu mtu mubaya, hata mfamilia yake utamsikia tu story. Na kama ni mzuri, hata mfamilia yake wanaweza kusema unapata mtu. Na wajirani watakuelezea unapata mtu. Kwani ile kujibia kusema wa baba atauliza nani, inatokana na jinsi bwana anajua mke wake wala mama yake. Anaweza kimbilia mama yake kwa sababu anajua mama yake anakuwa inosa kila wakati. Na anaweza kimbilia bibi yake kwa sababu anajua bibi yake ananyanyasiwa. Hiyo inatokana na familia yeye pekee, anajua tunaishi aje ndani ya familia. Mimi nilikuwa na mtu, mama mkwe ndiye alikuwa kila kitu mnyumba. Lakini anaona tu bwana mama mkwe anafanyaka, anatosha ka pesa, mtoto wangu uende uemee. Bwana analeta vitu, ikamuuma, kwa nini wanaemeleaka hii familia yote? Mimi napaswa kuwa napiga nyumba yangu kila kitu. Akafanya kila kitu huko, wakampatia yake nyumba. Juu kule kwetu Sange watu wanajuaka kila mtu analombaka ile chungu ya muya. Bakampatia mafiga yake. Wanampa mafiga, bwana hana kazi, bwana hana lolote. Hana ni shamba. Na kwetu kitaka kuoa ufanye kwanza shamba yako, ufanye kila kitu. Bwana alikuwa hana hata chochote. Analomba hiyo mafiga. Basi wanampa mafiga. Sasa mtu mwenye alilomba mafiga, sasa hata msoko atafute maisha, analea miguu. Mama mkwe tena anakuwa anapiga, yeye anakuwa ni wa mkitanda. Mama mkwe ndio anasema mtu muite, muite mwenzenu akuye kukula. Mnamuita. Aibu anakuwa anaenda hata manyumba ya watu kuchukua mabunga, kama watu wako kwa mashamba anakuwa anachukua manyumba ya watu. Mama mkwe anapata hiyo raporo, hata tomboka. Kuna wakati tunaweza sema mama mkwe ni wabaya, kumbe sio wabaya. Mtu anakuwa anaona tu bwana wangu ananioa, iko na kila kitu, kumbe sio vyake, ni vya mama. Na unajipandisha, unasema acha nitoke wala nifanye hivi. Ule alitoka mwisho alikia kupiga magoti yeye peke. Mama mkwe nisamee, nirudie mnyumba saa mtoto wako. Akarudia tena kumafiga ya mama yake mkwe juu bwana hakuwa na kitu. Tabia za mtu ndio hiyo. Sasa vile Demai anasema, unaweza sema mama yako akwe mbali. Mshwani ni mshwani. Mimi nimeupima. Mshwani ni mshwani, anaweza pima watoto wala yeye peke anaketa anafika huko anapiga anafungula chungu. Aha, wewe ndio kulaka nyama, mimi ndio kulaka sombe na iko mbali na wewe.
Mshwari. Na kuko ule wengine unaangalia hatuna uwezo. Tufanye kuko wanawake, sio wanawake tunatafuta jishusha hii. Kuko mwanamke anavumiliaka kitu, sasa vile mamangu anaweza kuwa mbaya akanigombanisha na mvumilia, na ndio vile naweza kuvumilia mkwe yangu. Naweza nyangua namuelezea bwana wangu, wewe bwana wenye vitakuwa najua huyu mtu tabia yake, lakini tutamwachia na hata tucheka. Nitanyangua mtia pale kwa sababu mimi ndio najiamulia. Mungu awabariki sana.
Wakali wala na tabia mbaya. Na ni hivyo tena hata kwa wanaume, kuna wanaume nao tena wanakuwa na tabia mbaya zaidi. Hawataki kusikia kwamba kwao mke kunasaidiwa. Kuna watu wa hivyo. Lakini pamoja na hiyo ni kujaribu kuangalia. Kama mmeoana, mnajuana tabia, mlishakaa pamoja, mnajuana tabia. Kuna wale ambao wanaoana, tulijaribu kusema, nirudie tena kwamba wakati mbele tulihubiri tulisema kwamba kuna kuoana, kuna kuoana tofauti. Kuna watu ambao walioana hawakujuana. Kuna kuolewa paraksida, mtu anaoa paraksida.
Amen.
Sikukuwa napangilia kama nitaoa ikafika. Ile inaitwa kwamba nimeoa paraksida.
Amen.
Kuna wenyewe walichukua wakaolewa paraksida. Kuna wengine walilazimishwa na wazazi. Hiyo ni kuolewa paraksida. Kuna wengine walikuwa kidnapped. Mtu ametekwa akaolewa hivyo. Hiyo yote tunaita ni kuolewa paraksida. Haikutokana na wewe peke yako, haukujichagulia. Ndoa nyingine tunazo ziko kidnapped. Unabeba mtu wa watu, unamkuta mjia tu, unamkamata kufa. Hiyo tulizoea hivyo. Anakutembelea tayari, anafunga mlango pa. Hiyo hiyo siku anaolewa.
Bila mipangilio.
Hizo zimefika kwetu. Msichana anamtembelea mwanamume, mwanamume anasema basi tunamaliza. Alijaribu siku za kutosha, akasema aha, basi acha nimwinvitie afike nyumbani. Anafika nyumbani, anafunga mlango, anasema inaisha. Siku mbili hauko nyumbani, wanakutafuta hawakupati, wanaanza kutafuta, anasema aha, alikuwa na rafiki mtu fulani, wanakuta kwake. Basi watasema namna gani? Basi ulishaolewa. Hiyo ni kuolewa paraksida. Lakini kama ulioa, mlitongozana, mnajuana, kila mtu anajua kwao na mtu mwingine, na mkajuana mafamilia, inakuwa tofauti na ndoa hizo ambazo tumeziongea, na inawapa muda mrefu. Ni vizuri muchukue muda mrefu wa kujuana tabia kabla mtaoana. Ukishamjua tabia mtu mwingine, inachukua mwaka kabla mkuje kuoana, mtajua ha, huyo nimemuoa, nilikuwa nimeshamjua vizuri.
Amen.
Nilikubali hau udhaifu wake nitauvumilia, na yeye amekubali huu udhaifu wangu atauvumilia pia. Kwa sababu kabla hujaoa, ukishamjua hivyo, mkishajuana, ndio utajua kama utaweza wala hautaweza. Na kama hautaweza, ndio maana unasikia kwamba huyu hawako tena pamoja na yule, wameachana, anatafuta mwingine. Kwa sababu alikuja kukuta kwamba huyu jamaa alikuwa ni mjanja. Kuna tabia ambayo nilitaka abadilishe, lakini alikataa kabisa na siwezi kumbadilisha. Ndio maana nimeona kwamba nichukue uamuzi pangali mapema, nisisubiri nishaingia ndani eti ndio nitakuja kutoka. Itakuwa ni vigumu. Mungu awabariki sana. Amen.